Karibu tena siku nyingine katika mchezo maalum kabisa wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Hapa ni mchezo wa kundi A, mchezo unaozikutanisha timu za Al Hilal Omdurman dhidi ya Al Ahly, ukiwa ni mchezo wa pili wa Al Hilal katika michuano ya msimu huu ya Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini huu ukiwa ni mchezo wa kwanza wa Al Ahly kwa kuwa wao wakati michuano inaanza walikuwa wakishiriki michuano ya klabu bingwa dunia huko wakimaliza katika nafasi ya tatu, na hivi sasa wanarejea kuanza karata yao kwa mara nyingine tena ili kuweza kuangalia uwezekano wa wao kuweza kutetea taji la ligi ya kutengwa kwa upande Al Hilal. Kiza kona ndani kule, ruka kichwa, lakini mpira umeenda nje. Kila mtu na mtue ndani ya box, kati Gerard Firi akiweka kona kule na kuondoshwa. Pato Abdul umeenda nje. Abdul Jalil Lajakun anajaribu kufanya jaribio kwa upande wa Al Hilal mpaka hivi sasa dakika 27. Wanasema kuku mgeni mweupe, lakini ukifika hapa inaweza ikawa ni ngumu kutambua. Wekwa pasi sasa kule, shambulizi wanafanya Al Ahly. Mohamed Hani beki wa kulia, kiza cross, ruka kichwa, mpira umeenda nje. Ahmed Abdul Kader akishindwa kuunganisha vyema cross ya Mohamed Hani, na faida inakuwa ni kwa upande wa Al Hilal Omdurman.
Kiungo mshambuliaji huyo ambaye aliiona cross mapema ya nahodha Mohamed Hani akatumia kimo chake, lakini mahesabu akiwa ameyapiga vibaya namna ambavyo aliuelekeza mpira, kichwa akiwa ameupiga mpira.
Abdul Jalil Ajagun kwenda kupiga kona ile, bado Al Hilal ingiza kona ndani huku ndefu, bado katika eneo, cheza Ali Lofi, rukushani inaendelea pale baada madhambi kufanyika.
Tafsiri ni kwamba Mohamed Ouattara alifanya madhambi dhidi ya Ali Lotfi, ndicho ambacho wachezaji wa Al Ahly wanachokilalamikia kwa mwamuzi, lakini ilipigwa kona, kamkuta mpira ambao ulikuwa unazengea zengea Mohamed Ouattara anataka kuunganisha mpira. Tazama, ilipigwa kona, akajaribu kufanya uokozi Mohamed Abdul Monem, mpira ukaendelea kuzengea zengea. Mohamed Ouattara anataka kujaribu kuunganisha ule mpira, lakini tafsiri yake
Pigwa pasi sasa kule kwake Ali Malul, kata mpira tena kwake Mohamed Magdi Afsha, anafinya mtu Magdi na kula nguzo, naondosha Ibrahim Ahmed El Nur.
Mpira ulikuwa katika faida ya Al Hilal. Hii jaribio ambalo lilifanywa kwa uzuri kabisa na Al Ahly, jaribio ambalo limwacha Ali Abushrain akiwa hana la kufanya, mpira ukaenda kama si nguzo, kama si vipimo, kwa tofauti na namna ambavyo alipiga. Jaribio ambalo lilifanywa bila shaka ni Hussein Al-Shahat yule.